Naweza kusema kwamba hakuna ubishi kuwa Simba na Yanga katika nchi ya Tanzania ni timu ambazo zimeteka vikubwa akili za watu wengi na zimekonga mioyo ya watu wengi kwa asilimia kubwa, kutokana na namna ambavyo uhasama na ule utani wa jadi wa timu hizi hususan zikikutana, lakini pia zinapokuwa zikishiriki michuano mbalimbali kwa wakati mmoja. Na mara nyingi imekuwa haijalishi Simba anashiriki michuano tofauti na Yanga anashiriki michuano tofauti, lakini kila mmoja anakuwa anatamba kwa upande wake. Hata kama mwenzake hashiriki hiyo michuano na mmoja anashiriki, kama Yanga atakuwa anashiriki hiyo michuano, basi Simba hatopenda Yanga aweze kufanya vizuri, lakini hivyo hivyo kwa Yanga pia. Utata huo unajitokeza mara timu hizi zinapokuwa zinashiriki ligi au michuano mimoja, kwa maana ya Simba Yanga wanakuwemo katika hiyo michuano. Mfano ni katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo Simba Yanga zote, na Yanga akiwa ndiye bingwa wa kihistoria kwa sababu amebeba ubingwa huo mara nyingi zaidi kuliko ya Simba. Lakini Simba naye kwa wakati huu ni bingwa mtetezi kwa sababu yupo katika harakati za kulitetea taji ambalo ameitoa msimu uliopita. Purukushani zimekuwa ni nyingi sana kipindi hiki cha ligi kuu soka Tanzania bara, hususan kutokana na aina ya ugumu wa ligi jinsi ilivyo na magoli ambayo Simba imekuwa ikiyafunga hususan inapocheza michezo mbalimbali katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tunafahamu kwamba jana tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2020 Simba akiwa katika uwanja wa Taifa ameweza kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania, na katika mchezo huo Simba iliweza kuibuka na ushindi goli 2-1. Sasa baada ya mchezo huo, kelele zimeendelea kuibuliwa katika michezo ya vigogo Simba na Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu kutokana na aina ya magoli yanayoweza kufungwa. Kesi hizo hizo zimekuwa nyingi kuelekea kwa klabu ya Simba, ambapo katika mchezo wa jana Februari 4 Simba ilishinda kwa bao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania, huku bao la kwanza lililofungwa na John Bocco lilionekana kulalamikiwa kuwa ni la kuotea kwa maana ya offside. Kufuatia hilo, afisa habari wa Simba Haji Manara amejitokeza na kuzungumzia swala hilo katika ukurasa wake wa Instagram akiwajibu wanaolalamikia goli hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameandika kuwa kwa wale mnaolalamika kuwa Simba wamefunga goli la offside, mnatakiwa kufika vituo vya polisi kuandika maelezo, usisahau kuja na kitambulisho cha NIDA. Ameweza kuandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Simba inaendelea kuongoza ligi kwa alama 50 mpaka sasa baada ya kucheza michezo 19 iliyocheza, nafasi ya pili ikifuatiwa na Azam FC yenye pointi 37 na Namungo FC katika nafasi ya tatu kwa pointi 31. Wapinzani wao Yanga wako nafasi ya 4 kwa pointi 31 baada ya michezo 16. Hivyo ndivyo ilivyo kupitia upande huu wa michezo. Yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza, endelea kuwa karibu na Uhondo TV.